Habari yako?
How are you?
Yuko wapi?
Where is he?
Eh?
Yuko hospitalini.
Huh?
Yuko hospitalini, anafanya nini?
What is he doing there?
Anaumwa.
Anaumwa.
Sick.
Hebu sema Bwana Yesu, lolote linaloitwa mauti,
Say, Lord Jesus, whatever that is called death,
kwa damu ya Yesu Kristo ninaikataa.
by the blood of Jesus Christ, I reject it.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hakuna anayeuawa bila sababu.
There is no one who is killed without a reason.
Yoyote anayeuawa, wanaomuua wana sababu ya kumuua.
Whoever that is killed, those who kill him, they have a reason to do so.
Unanielewa?
You understand me?
Yeah?
Huh? Yes.
Biashara huwa haifi.
A business that does not die.
Ukiona biashara imekufa ujue kuna nafsi imeuawa.
When you see a business that know that there's a soul dead there.
Kwa sababu uhai wa kitu chochote kwenye hii dunia ni mtu.
Because the life of anything is a person.
Hebu sema uhai ni mimi.
Say, I am the life.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Glory, glory, glory.
Add a good clap for Jesus.
Huyo anaumwa.
Is he sick?
Alipata ajali.
Alipata ajali.
Ndio.
Kwa hiyo anaumwa.
Ndio, yuko hospitali Lugalo.
Haumwi.
He is not sick.
Nikimwambia haumwi anajisikia vibaya.
When I tell her that he's not sick, she feels bad.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Ndugu yako
Is he your brethren?
Wangu.
amekuoa
Has he married you?
Ndio.
kwa ndoa?
Hapana.
Wedlock?
Huyu jamaa haumwi.
This man is not sick.
Haumwi.
He is not sick.
Sawa eh?
Ndio baba.
Are we together?
Ila
But
Ndio.
hatakiwi kuishi.
he's not supposed to live.
Hatakiwi
He's not supposed to live.
kuishi. Sema Yesu.
Say, oh Jesus.
Unajua, ngoja nikwambie kuna tofauti kubwa ya ugonjwa
You know, let me tell you, there's a great difference between sickness
na kifo.
Ndio.
and death.
Sawa?
Huh?
Yaani hata kama unaona ugonjwa lakini angalia hiyo ugonjwa ni ugonjwa kweli?
Even though you see sickness, just observe, is it truly a sickness or death?
Ha?
Hmm?
Yesu alipoletewa taarifa ya Lazaro alimwambiaje?
When Jesus was brought Lazarus' report, what did he?
Aliwaambiaje watu? Ugonjwa huu sio kwa ajili ya kuua.
This disease is not to kill.
Kwa hiyo kuna ugonjwa unaokuja kwa ajili ya kuua na kuna mengine sio kwa ajili ya kuua.
Now, the sicknesses that bring death and others are not for killing.
Kuna mengine ni kwa ajili ya kukutesa tu.
There are others just to torment you.
Halo?
Hello?
Ndio baba.
Huyu jamaa kuna ugomvi
This man, there's a conflict,
wa kifamilia aliobeba.
family conflict that he has carried.
Ni kweli.
Na hawa watu wa familia walijaribu kukaa naye mara nyingi.
And those family members are tried to sit with him down many times.
Yeye akakataa.
And he refused.
Anataka kuishi mambo yake.
He wants to live his own life.
Anataka kuishi maisha yake.
He wants to live his own life.
Ni kweli baba.
Walielewa vizuri eh?
Ndio.
You understand me clearly?
Tatizo sio kuishi ndoto zake wala maisha yake.
The problem is not living his dreams or his life. No.
Ni namna
It's on how he did.
alivyofanya maamuzi.
He made the decisions.
Sawa eh?
You understand me?
Ndio.
Ni namna alivyofanya nini?
It's on how he made the
Maamuzi.
Maamuzi.
decisions.
Hatima ya huyo mtu haiko hospitalini, iko kwao.
That man's destiny is not in the hospital.
Na ukichelewa atakufa.
It is in their home place. And when you're
Tusaidie baba.
Hebu sema sheria ya mauti.
late, you will die. Say the law of death.
Jamani, kuna sheria ya kifo.
There are laws of death.
Watakatifu, haleluya.
Saints, hallelujah.
Fungua kitabu cha Warumi sura ya 8.
Open the book of Romans chapter 8.
Kuna sheria ya kifo. Kila kitu ina sheria.
There is the law of death. Everything has its own law.
Kila kitu ina nini?
Everything has its law.
Sheria. Mimi sioni hii issue hospitalini.
I do not see an hospital issue.
Sheria inayomshikilia huyu iko kwao.
What holds him is back to their family.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza
Kitabu cha Warumi sura ya 8 inasemaje?
inasema sasa basi hakuna hukumu juu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Aha.
Mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Aha. Na mauti. Mwambie jirani yako kuna sheria ya kifo.
Tell your neighbor there is a law of death, neighbor.
Yesu makofi mazuri kama tunaelewana.
Make a good clap for Jesus if you understand me, sister.
Dada, naomba nikusaidie kitu.
Let me help you one thing.
Tutaelewana kweli?
Will you really understand me?
Ndio.
Kwa sababu tayari wewe hapo uliko una picha ya hospitali.
Because already where you are,
Ndio baba.
Lakini mimi sina hiyo picha.
you have hospital's picture and I have not that.
Sasa sijui atamwamini yupi.
I don't know whom will you believe.
Atamwamini nani?
Whom will you trust?
Mimi ama daktari?
Namwamini Mungu.
Unamwamini Mungu?
Ndio.
You trust God.
Mimi uniamini?
You don't trust me.
Nakuamini.
Anamwamini Mungu.
Unajua kuna kumwamini Mungu alafu kuna kumwamini mtumishi wake.
She believes in God. You know there is believing in God and believing in his servant.
Si ndio?
Are we together?
Hebu muulize jirani yako imani yako iko wapi?
Ask your neighbor, where is your faith?
Dada, naomba nikusaidie kitu.
Ndio mtumishi.
Kwanza,
Let me help you one thing first.
cha kwanza kabisa naomba nikubadilishe mtazamo.
First thing, let me transform your thinking.
Amina.
Sawa, hii issue haiko hivyo.
This is not the
Amina.
Sawa
way it is.
Amina.
eh? Hii issue haiko hivi.
This issue is not the way it is.
Sasa hivi tunavyozungumza kila kitu kuhusu hii imesimama.
As we speak right now, everything concerning him
Amina.
Sawa sawa eh?
is stagnant.
Sawa baba.
Kila kitu, mipango yake yote, mikakati yake piu imesimama.
Everything, his plans,
Ni kweli baba.
they're stagnant.
Sasa cha kufanya,
Now what to do?
Ndio.
dili na kwao.
Deal with their home.
Adili. Nani umekuja naye hapa?
Deal with the origin. With whom have you come with here?
Nani? Come, njoo.
Niko na mdogo wangu.
Nani wako?
Who is she to you?
Ni dada yako?
Your sister.
Nyumbani ni wapi?
Moshono.
Where is home?
Nyumbani kwao.
Mtwara.
Ile bayani wazee wamefanya yao eti.
Elders have done their own.
Wanamuita chao kwa nguvu.
They are calling their own forcefully.
Sister, naomba mdili na ardhi ya kwao.
Dada,
Ndio.
please deal with the land and do death.
Mupatilishe mauti, ifungwe kifo.
Sawa baba.
Huyo ataamka.
This one will get up.
Amina baba.
Yaani ndio pona yake.
That's the healing.
Amina.
Mwangalie jirani yako, mwambie usiwahi kupuuza sehemu iliyotengwa kwa ajili ya kukuzika.
Look at your neighbor and tell, never despise a place set to bury you.
Yaani mtu anakupeleka kabisa anakuambia hapa.
A person is taking you and telling you here, you'll be buried here.
Sawa dadangu eh?
You hear me?
Wewe umekuja naye?
You've come with her.
Usiogope. Hapa mdili na mauti.
Do not fear.
Amina.
Padhibitiwe panapo muita.
Deal with what is calling him when it's monitored.
Pakidhibitiwa nafsi yake itaishi.
His soul will live.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Nimeongea mambo magumu eh?
I've spoken hard things.
Umeelewa chochote?
Have you understood anything?
Baba samani.
Ha?
Samani, sijakuelewa vizuri, naomba unieleweshe.
Hujanielewa?
Naomba unieleweshe.
Nitumie lugha gani?
What language should I use?
Njoo.
Come.
Kuna tofauti ya mwili na roho.
There's a difference between body and spirit.
Ndio.
Sawa eh? Hii sio issue ya mwilini.
This is not from the flesh.
Ndio.
Hii tayari ni spiritual issue.
This is a spiritual matter.
Ndio.
Huyu sioni mimi ugonjwa, ninaona kifo inayomuita sehemu.
I do not see sickness, I see death that calls him.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Sioni kama daktari anaweza kumsaidia huyu mtu wa mwili.
Doctor cannot help this man.
Ha?
Ni kweli.
Ni kweli kwa nini? Kwa nini unasema ni kweli?
Nasema ni kweli kwa sababu yani kuanzia alipopata hiyo ajali binafsi mimi mwenyewe nilivyomuona sikuwa na matumaini kama mpaka sasa atakuwepo. Na mpaka sasa hakuna matumaini kama atakuwepo. Ndio maana nasema ni kweli.
Yes. Kuna ardhi inamuita.
There's a land calling him.
Sawa?
You hear me?
Na namna pekee ya kuzuia hii kitu
And the only way
Ndio.
ni kuwahi kwenye ardhi husika.
to stop this thing is to run to the land.
Sawa?
You
Ndio baba.
Tuseme fulani hautakufa bali utaishi.
hear me? Let us say, so and so, you will not die but live.
Amen. Glory, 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 glory.
Sawa sawa?
You hear me?
Yaani bila hivyo hiyo ngoma mtoboi anaenda huyo.
Without that, you won't make it. He's going.
La ilipangwa hivyo.
And it's planned so.
Na aliota anadumbukia shimoni.
And he dreamed.
Ndio.
Falling in a pit.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Umesikia dadangu?
You hear me?
Ndio.
Wewe utakushughulika hapa ni kuzuia mauti.
What to deal with is to block death.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
ujumbe wa kifo
the message of death
ujumbe wa kifo.
kwenye maisha yangu isisimame.
unto my life, let it not stand.
Chochote walichoua kuanzia dakika hii ikaishi.
Whatever they have killed, from this minute, let it live.
In Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri.
Kwa jina la Yesu. Make a good clap for Jesus.
Wameelewa vizuri eh?
Have you understood?
Wasaidieni hawa watu.
Help these people, please.
Jamani, sioni issue ya hospitali hapa.
I do not see an hospital issue here,
Nimekuelewa baba.
Ingawa ninyi mnayo.
though you have it.
Issue iliyoko hapa ni ya kiroho.
The issue that is here is a spiritual matter.
Huyu jamaa kuna kitu tayari inamhesabu katika kufa.
There is something that counts him dead.
Na hii sheria iko kwao.
And this law is
Ndio.
Na imetokana na ugomvi wa kifamilia.
back in their home, and it comes from family conflict.
Sawa dadangu?
Ndio.
You hear me?
Sio kwamba haijafungwa ndoa.
It's not that this blood is not needed.
Hii damu haitakiwi. Woo! We, pambana.
You fight.
Hakikisha mmeleta mtu wa kutengua mauti.